Mpangaji ni mtu ambaye yupo, ambaye amekodisha nyumba kwa kipindi fulani, lakini kikubwa ni kwamba anaingia mkataba na yule mpangishaji. Na mpangishaji ni yule mtu ambaye anatoa huduma ambayo huduma hutumiwa na mtu ambaye amepangishwa. Haki za mpangaji ndio wajibu wa mpangishaji. Vivyo hivyo haki za mpangishaji ni wajibu wa mpangaji. Mfano, unaweza kuwa na mpangaji katika nyumba fulani ambapo mpangaji anatakiwa aitunze hiyo nyumba ama atunze hiyo sehemu ambayo amepangishwa. Maana anaposhindwa kutunza hiyo sehemu ambayo amepangishwa, ina maana anaenda kinyume na matakwa yale ambayo ameweza kuingia pamoja na yule mpangishaji. Vivyo hivyo mpangishaji ana wajibu wa kuchukua hatua dhidi ya yule mpangishaji wa hilo eneo ama nyumba.
Siku hii ya leo katika kipindi hiki tutazungumzia mahusiano ya mpangaji na mwenye nyumba. Na lengo la kukuletea mada hii ni kukusaidia ndugu mtazamaji kufahamu vitu vya msingi vinavyohusu mahusiano kati ya pande hizi mbili. Tukumbuke kuwa mahusiano kati ya mpangaji na mwenye nyumba yapo kisheria na sheria inatambua na inayakubali hayo mahusiano. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 1999 sura ya 113 ya sheria za Tanzania, kama ilivyokuwa ikibadilishwa mara kwa mara, inaelezea mpangaji kwamba ni mtu ambaye amepewa haki ya kukaa au kutumia nyumba ya mwenye nyumba kwa kipindi fulani. Na mwenye nyumba anatafsiriwa kwamba ni mtu ambaye ni mmiliki wa nyumba. Ni kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 1999 sura ya 113. Kitu cha kwanza, lazima kuwe kuna watu wawili ambaye ni mpangaji na mwenye nyumba. Maana kwamba lazima yupo mmiliki wa nyumba, lakini pia lazima yupo anayepanga hiyo nyumba. Jambo la pili, lazima iwepo nyumba ambayo inapangishwa. Maana kama hakuna nyumba inayopangishwa, basi hatuwezi kuwa na mkataba wa upangishaji. Jambo la tatu ni kuzingatia matakwa ya kisheria. Kuna vitu ambavyo sheria huwa inataka viwepo au vizingatiwe wakati tunafanya mkataba wa upangishaji. Kwa mfano, kama mtu anapanga nyumba kwa zaidi ya miaka 5, sheria inataka lazima isajiliwe au lazima huo mkataba wa kupangisha usajiliwe. Lakini pia kitu kingine cha msingi katika mikataba ya upangishaji, tunasema kwamba lazima mkataba uelezee muda. Mkataba utakuwa ni wa muda gani? Huwezi ukasema kwamba tunapangisha labda kwa kipindi fulani cha tukio fulani. Hiyo inakuwa haikubaliki kisheria. Lazima iseme kwenye mkataba tunapangisha nyumba kwa wiki moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja au miaka 5, miaka 10. Lazima ielezee kwa uwazi kwamba inapangisha kwa muda gani. Mfano, uwezo ukasema kwamba tunapangisha nyumba kwa kipindi cha vikao vya bunge kitakavyokwisha, maana sasa inakuwa haieleweki kitafsiri. Kwa lazima iweke wazi. Kwa hayo ni baadhi ya mambo ya msingi ambayo ni lazima yazingatiwe katika mikataba ya upangishaji wa nyumba. Aina ya kwanza, kuna upangishaji wa muda mfupi. Hii ni aina ya upangishaji ambao wenyewe uko chini ya mwaka mmoja. Mfano, mtu anapanga kwa miezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, hiyo iko kwenye hiyo kipengele cha upangishaji wa muda mfupi. Lakini pia kuna upangishaji wa mara kwa mara au kisheria wanaita periodic tenancy, wa mara kwa mara. Kwa mfano, mtu anapanga kila baada ya mwezi au kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya mwaka mmoja. Na hii yenyewe huwa inatafsiriwa kulingana na namna ambavyo malipo yanafanyika. Kwa mfano, kuna mwingine analipa kila baada ya mwezi analipa kodi yake, mwingine kila baada ya miezi mitatu analipa kodi yake. Kwa hiyo huo ni upangishaji wa mara kwa mara. Lakini pia kuna upangishaji wa muda mrefu. Huo ni upangaji ambao unazidi mwaka mmoja na kuendelea. Huo pia unatambulika kisheria. Aina ya tatu ni upangishaji ambao unategemeana na tukio fulani kutokea baadaye au baada ya muda fulani. Kwa mfano, mtu anasema kwamba napanga nyumba mpaka hapo kitu fulani kitakapotokea. Hiyo pia inatambulika kisheria. Wajibu wa kwanza wa mpangaji ni kulipa kodi. Kama unavyofahamu, haya ni mahusiano ya mpangaji na mwenye nyumba. Kwa hiyo huyu mwenye nyumba ni mmiliki, huyu mpangaji amepanga, anatumia nyumba ya mwenye nyumba. Kwa hiyo wajibu wake wa kwanza ni kuhakikisha kwamba analipa kodi kama vile walivyokubaliana katika mkataba wao. Wajibu mwingine ambao mpangaji anao ni kuitumia nyumba kwa makubaliano ambao wamekubaliana kwenye mkataba, asitoke nje ya mkataba wao. Kwa mfano, kama mtu kapangisha nyumba kwa ajili ya makazi, hawezi akabadilisha matumizi na kuanza kufanya biashara. Maana akianza kufanya biashara anakuwa amekiuka mkataba wao. Lakini pia mpangaji ana wajibu wa kuitunza nyumba na kuhakikisha kwamba iko katika hali nzuri wakati wote anapokaa. Isipokuwa tu kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wa mpangaji. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo ni majanga asilia, kwa mfano mambo ya matetemeko ya ardhi, mambo ya radi. Ikitokea hayo yameathiri nyumba, hilo mpangaji anakuwa hawajibiki kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya asilia, au kwenye lugha ya Kiingereza wanaita natural disasters. Lakini mbali na hayo pia kuna wajibu mwingine wa mpangaji, ni wajibu wa kukarabati. Na hii hasa kwenye vitu vidogo vidogo kwenye nyumba ambavyo vikitokea mpangaji anawajibika tu kuvikarabati. Kwa mfano, nyumba ina umeme halafu taa zimeungua, hatuwezi tukasubiri huyu au mpangaji aweze kasubiri mwenye nyumba aje kumwekea taa. Kwa hiyo inakuwa ni wajibu wake kuhakikisha kwamba vitu vinakaa sawa na anakarabati hivyo. Kwa hiyo ni kwa eneo la wajibu wa mpangaji, ambazo hizo ndo haki pia za mwenye nyumba. Katika wajibu pia wa mpangaji, mpangaji ana wajibu wa kumruhusu mmiliki wa nyumba wakati wowote kuingia kwenye nyumba na kuikagua au kufanya ukarabati. Na hii sio tu mwenye nyumba, inaweza kuwa ni mwenye nyumba au mtu ambaye ana maslahi kupitia kwa mwenye nyumba, au mtu ambaye anaweza kuwa ametumwa na mwenye nyumba. Lakini tu cha msingi ni mwenye nyumba itabidi awe ametoa taarifa ambayo sheria inasema reasonable notice, ni taarifa ambayo ni ya kutosheleza, ambayo inamwezesha mpangaji kujiandaa. Katika wajibu pia wa mpangaji, mpangaji ana wajibu wa kuhama pale mkataba wake unapokwisha. Kuna yale maeneo ambayo au kuna nyakati zile ambazo unakuta mpangaji muda wake umekwisha na mkataba wake umekwisha, lakini anaendelea kukaa. Hiyo inakuwa sio sawa, sababu inabidi mkataba wake unavyokwisha na muda wake unavyokwisha inabidi aondoke, apishe nyumba na kumkabidhi mwenye nyumba. Wajibu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba kuna uhuru wa kukaa kwenye eneo. Yule mpangaji awe na uhuru wa kukaa kwenye eneo, asiwe anaingiliwa ingiliwa. Endapo inatokea kwamba ameshakamilisha taratibu zote za kimkataba, amelipa kodi yake vizuri, ameingia kwenye nyumba, hataki kubugudhiwa aidha na mwenye nyumba au kubugudhiwa na watu wengine ambao wanadai maslahi kutoka kwa au kupitia kwa mwenye nyumba. Kwa mfano, unaweza kutoka kwamba nyumba ina mkopo, halafu mpangaji amepanga, halafu wale watu ambao wanadai mwenye nyumba wanakuja kumsumbua huyu mpangaji. Sasa hili kisheria linakuwa haliko vizuri, kwa sababu mpangaji ana haki ya kukaa vizuri na kuna kufurahia mazingira yake yale anayokaa. Sasa hiyo haki ni wajibu wa mwenye nyumba kuhakikisha kwamba hiyo haki inakuwepo. Lakini pia katika wajibu wa mwenye nyumba kuna wajibu wa kufanya ukarabati. Kwenye huu ukarabati ambao ni wajibu wa mwenye nyumba, tunazungumzia ukarabati mkubwa. Kwa mfano, unakuta labda ukuta umepata nyufa, au kwamba rangi labda imekwisha au rangi imechoka, haiko vizuri. Sasa hii ni wajibu wa mwenye nyumba kuhakikisha kwamba haya mazingira ameweka vizuri na huyu mpangaji anakaa vizuri. Lakini wajibu mwingine wa mwenye nyumba ni kulipa kodi. Kuna kodi ambazo zinaambatana na majengo, kodi za halmashauri, kodi za majengo. Ni wajibu wa mwenye nyumba kuhakikisha kwamba hizo anazilipa kusudi mpangaji wake asibugudhiwe muda wote ambao anakuwa anakaa kwenye hiyo nyumba husika au hiyo nyumba inayohusiana na mkataba wao. Wajibu mwingine wa mwenye nyumba ni kuhakikisha kwamba nyumba iko katika mazingira ya kukalika. Tunaposema mazingira ya kukalika tunamaanisha kwamba yani isiwe kuna vitu ambavyo vinaweza vikavuruga huyu mpangaji au vikamharibia uhuru wake wa kukaa kwenye hiyo nyumba. Wajibu mwingine wa mwenye nyumba ni kuto kuhakikisha kwamba matumizi ya nyumba ile hayabadiliki. Kwa mfano, mtu anaweza akapanga nyumba kwa ajili ya makazi. Sasa alafu unakuta tena baadaye mwenye nyumba anaamua kufungua jirani yake au anaruhusu mtu mwingine jirani yake afungue kitu ambacho hakiendani na makazi, labda shughuli za baa au shughuli zingine ambazo zinakuwa ni usumbufu au ni kero kwa mpangaji. Hii kisheria inakuwa haikubaliki. Kwa hiyo mwenye nyumba ana huo wajibu kuhakikisha kwamba mpangaji wake anakaa vizuri, habugudhiwi na yeye mwenyewe mwenye nyumba au na watu wengine ambao wanadai maslahi kupitia mwenye nyumba. Mkataba unaweza ukafika mwisho tu kwa huo wenyewe kufika mwisho wake, yaani mwisho mkataba, kama kwa mfano mkataba ulikuwa ni wa miaka 5, baada ya miaka 5 mkataba unafika mwisho, kwa unakuwa ndio mwisho wa mkataba. Lakini eneo la pili ambalo mkataba unaweza ukasitishwa ni pale ambapo mpangaji ameshindwa kulipa kodi na mwenye nyumba akampatia taarifa ya maandishi ya siku 30 na akashindwa bado kuendelea kulipa kodi. Kwa hapo mkataba unafika mwisho. Lakini eneo la tatu ambalo mkataba unaweza ukasitishwa wa upangishaji ni pale ambapo matumizi ya eneo husika yanabadilika. Kwa mfano, nyumba ilikuwa ni nyumba ya makazi, alafu baadaye labda serikali ikataka kubadilisha matumizi ya hilo eneo, eneo ambalo hiyo nyumba ipo. Kwa hiyo hiyo nyumba ikichukuliwa na serikali, hawa wapangaji mkataba wao utakuwa umefika mwisho. Kwa kubadilika kwa matumizi ya eneo husika kunafanya mkataba ufike mwisho. Kitu kingine kinachopelekea mkataba kufika mwisho ni kubadilika kwa matumizi ya eneo husika au matumizi ya hiyo nyumba. Kwa mfano, kuna nyakati ambazo serikali inaweza ikachukua eneo au ikaamua kuwalipa watu fidia na kuwahamisha. Kwa katika mazingira kama hayo, ule mkataba utakuwa umefika mwisho. Lakini pia mkataba unaweza ukafika mwisho pale inapotokea aidha mpangaji au mwenye nyumba ameshindwa kutimiza wajibu wake. Kama tulivyokuwa tunazungumza mwanzoni, tunazungumzia haki na wajibu wa hawa wahusika wawili, mpangaji na mwenye nyumba, vinawaathiri wote. Kwa hiyo kama ikitokea kwa mfano mwenye nyumba ameshindwa kutimiza wajibu wake, maana yake amevunja haki za mpangaji. Lakini pia ikitokezea au ikitokea mpangaji ameshindwa kutimiza wajibu wake, maana yake amevunja au ameharibu haki za mwenye nyumba. Kwa katika hayo mazingira pia mkataba utafika mwisho. Kama ikitokea mpangaji halipi kodi, mwenye nyumba anaruhusiwa kufanya yafuatayo. La kwanza, anaweza akasitisha mkataba mara moja kwa kumpa tu taarifa mpangaji kwamba bwana, umeshindwa kulipa kodi ndani ya muda huu, hivyo nasitisha mkataba wangu. Isipokuwa tu inabidi taarifa iwe angalau ya siku 30 ya kusitisha mkataba kwa sababu ameshindwa kulipa kodi. Jambo la pili, kama kodi haijalipwa, mwenye nyumba anaruhusiwa kisheria kukamata vitu vya mpangaji wake, na atakapovikamata hivyo vitu anaweza kaviuza kufidia kodi yake. Isipokuwa tu jambo la msingi la kukumbuka, sheria ya ardhi inataka asikamate yeye mwenyewe, ila atumie madalali wa mahakama au madalali wa mabaraza ya ardhi na nyumba ambayo yapo kwenye wilaya zetu nyingi katika nchi yetu. Kwa hiyo asiende mwenyewe akakamata vitu, sheria itamgeukia kama unavyojua kwamba sheria ni msumeno. Kwa hiyo asiende mwenyewe, ila atumie madalali wa mahakama au madalali wa mabaraza. Hiyo ni kwa upande wa kama mpangaji halipi kodi. Ikitokea mpangaji hatimizi wajibu mwingine, kwa mfano labda hakarabati nyumba, kabadilisha matumizi ya nyumba yake. Kwa mfano mtu alipangishwa nyumba kwa ajili ya makazi, mara ghafla anafungua kwamba anaweka godown. Kwa hapa inakuwa amevunja mkataba. Kwa hiyo kwenye haya mazingira mwenye nyumba anaweza akaamua kusitisha mkataba vile vile kwa kumwandikia taarifa ya maandishi ya siku 30 kwamba nasitisha mkataba kwa sababu umebadilisha matumizi ya nyumba yangu.
Lakini pia kama ikitokea mgogoro ni mkubwa sana, anaweza akafungua kesi mahakamani kwamba bwana, tuliingia mkataba naona mwenzangu ameshindwa kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo ni kwa upande wa mwenye nyumba. Kwa upande wa mpangaji, inapotokea kwamba mwenye nyumba hatimizi wajibu wake, na yeye pia ana nafuu ambazo anazo au ana njia ambazo anaweza kazifuata kisheria kabisa ili kuhakikisha kwamba haki zake zinalindwa. Kwa mfano, kama ikitokea kuna ukarabati ambao inabidi ufanyike kwenye nyumba na mwenye nyumba hajafanya kwa muda mrefu, sheria inamruhusu mpangaji kukarabati yeye mwenyewe kwa fedha zake, lakini pia wanapokuja kwenye malipo ya kulipana kodi ya nyumba wakakatana na mwenye nyumba, kisheria wanaita set off. Anaweza kufanya set off kwamba bwana, nilikarabati nyumba kwa kuna ukarabati huu nimekutaarifu mara kwa mara kukarabati, kwa nikaamua kukarabati mwenyewe na gharama nilizoingia ni hizi, kwa hiyo hizi tunazikata kwenye kodi yetu. Lakini ikitokea sasa kuna uvunjaji wa wajibu mwingine mbali na mambo ya ukarabati, mpangaji ana haki ya kwenda mahakamani au kwenye baraza la ardhi kufungua kesi kudai kwamba mwenye nyumba atimize yale ambayo hakuyatimiza kwenye mkataba. Katika kushughulikia migogoro ya ardhi, serikali ilitenganisha migogoro ya ardhi, ina namna yake ya kushughulikiwa. Haiendi kwenye mahakama za kikawaida ambazo tunazo, kwa mfano mahakama za wilaya, mahakama za mwanzo au mahakama kuu moja kwa moja. Kuna namna ya kuishughulikia. Kwa mfano, tuna mabaraza ya ardhi, na katika mabaraza ya ardhi ngazi ya chini kabisa tuna baraza la ardhi la kata. Hili lenyewe linashughulikia migogoro ya ardhi ambayo thamani yake haizidi milioni 5, kama hicho kinachogombewa hakihamishiki. Kwa migogoro ya ardhi inaweza kaenda baraza la ardhi la kata. Lakini pia tuna baraza la ardhi la wilaya. Baraza la ardhi na nyumba la wilaya lenyewe linashughulikia na migogoro ambayo yenyewe thamani ya kile kinachogombewa hakizidi milioni 60. Sasa mabaraza ya ardhi ya wilaya yapo kwenye wilaya mbalimbali yameanzishwa, na kuna sheria ambayo inahusu hayo mabaraza. Kama ikitokea sasa kwenye baraza la ardhi ya wilaya mgogoro umekwisha, mamlaka nyingine ambayo inahusika na migogoro ya ardhi ni Mahakama Kuu ya Tanzania. Hasa katika ushughulikiaji wa migogoro, kwamba unafungua wapi, huwa tunaangalia kitu wanaita kisheria jurisdiction, mamlaka ya baraza. Kama nilivyoongea awali, baraza la ardhi na nyumba la wilaya lenyewe linaegemea kwenye milioni 60. Kwa hiyo isizidi milioni 60. Ikizidi milioni 60 au kama thamani ya nyumba inayogombea ikizidi milioni 60, inabidi mgogoro uende Mahakama Kuu. Sababu Mahakama Kuu yenyewe haina ukomo wa thamani ya mgogoro unaogombewa. Hasa ambacho huwa kinatokea ni kwamba mtu anapokuwa ameenda kufungua kesi kwa mfano katika baraza la ardhi la kata, akisikilizwa maamuzi yakatoka, kama inatokea hajaridhika, anaruhusiwa kukata rufaa kwenda baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Lakini sheria inataka akate rufaa ndani ya siku 30 au ameenda kupeleka rufaa yake kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Baraza la ardhi na nyumba la wilaya lenyewe linakaa linakuwa na mwenyekiti na pamoja na washauri. Na katika baraza la ardhi na nyumba la wilaya lenyewe lina mamlaka ya kimahakama kabisa, tofauti na baraza la kata. Baraza la kata ni kama baraza la kisuluhishi zaidi, kwa hiyo halina amri za kimahakama. Lakini baraza la ardhi na nyumba la wilaya lenyewe lina amri za kimahakama na linaendeshwa kwa kufuata taratibu za mahakama. Anakuwepo mwenyekiti ambaye kisifa zake ni kama sifa za mwanasheria, sio kama ni mwanasheria ambaye ni mwenyekiti wa baraza, lakini pia anakuwa na washauri au wazee wa baraza ambao wanamshauri katika kufikia maamuzi. Kwa hiyo kama mtu hakuridhika na maamuzi ya baraza la ardhi la kata, anakuja na rufaa yake kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Baraza la ardhi na nyumba la wilaya lenyewe linakaa linasikiliza mgogoro ambao umekatiwa rufaa, lakini pia likisikiliza mgogoro, kama ikitokea pia huyu mtu hakuridhika na hukumu itakayotolewa na baraza la ardhi na nyumba la wilaya, ana nafasi ya kukata rufaa kwenda Mahakama Kuu ya Tanzania. Hapo awali Mahakama Kuu ya Tanzania ilikuwa ina kitengo maalum, kitengo cha ardhi au wanaita division ya ardhi. Kwa sasa hiyo division ya ardhi imeondolewa sababu migogoro yote ya ardhi inaenda tu moja kwa moja kama migogoro mingine Mahakama Kuu kama rufaa. Kwa hiyo ni namna ambavyo migogoro inaweza ikaenda kutoka baraza la kata mpaka kufika mahakama kuu. Mahakama kuu sio mahakama ya mwisho katika mpangilio wetu wa mahakama kwa Tanzania. Tuna mahakama pia ya rufaa. Kama mtu hakuridhika na mahakama na maamuzi ya mahakama kuu, ana nafasi ya kukata rufaa kwenda mahakama ya rufani ya Tanzania. Ila kitu cha msingi cha kukumbuka ni kwamba katika mahakama ya rufaa wao wanasikiliza tu migogoro inayohusiana na vipengele vya kisheria, sio kwenye mambo ya ushahidi au mengine. Yaani ni vipengele vya kisheria au sheria imekiukwa au taratibu fulani, kanuni fulani za kisheria hazikufuatwa, ndio migogoro huwa inakatiwa rufaa kwenye mahakama ya rufani ya Tanzania. Hivyo basi katika kushughulikia migogoro ya ardhi, tukumbuke kwamba baraza la ardhi la kata lenyewe ni migogoro ambayo ina haizidi milioni 5 thamani ya kile kinachogombewa, ndio inayoanzia hapo. Kwa hiyo ikizidi hapa inabidi mtu aende kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Ukipewa nakala ya hukumu kwamba umeshinda au ukisomea hukumu kwamba umeshinda kesi yako, haukai tu na hiyo nakala ya hukumu. Ni lazima, ndugu mtazamaji, ukumbuke kwamba kuna hiyo hatua ya kukazia hukumu, kuhakikisha kwamba zile amri zilizotolewa na baraza la ardhi au na mahakama zinatekelezwa na yule ambaye umemshinda kwenye kesi yako. Ukikaa tu na maamuzi ya mahakama au maamuzi ya baraza pasipo kufanya execution au pasipo kukazia hiyo hukumu, basi hiyo hukumu yako itakuwa haina nguvu ya kisheria kwako. Kwa mfano, umeambiwa ulipe kitu fulani, ni lazima tu ufanye execution. Sasa execution inafanyikaje? Inafanyika kwa kufungua maombi ya kukaza hukumu au wanasema application for execution kwenye ile mahakama au baraza ambalo umeshinda. Kama wewe ni mpangaji au ni mwenye nyumba, ni vizuri mkawa mna mkataba ambao umeandikwa vizuri, unaelezea. Watu wengi wanakuwa wanaogopa kuingia au kuandika mikataba, lakini nipende tu kuambia ndugu watazamaji kwamba lengo la mkataba ni kuwalinda wahusika wa huo mkataba. Maana kama ni mpangaji na ni kama ni mkataba wa kupangisha, unamlinda mpangaji, unamlinda pia mwenye nyumba. Kwa kusudi mlinde vizuri na sheria, muwe mna mkataba. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kutimiza wajibu, kila mtu kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake. Tumeangalia wajibu wa mpangaji ni upi, wajibu wa mwenye nyumba ni upi. Kuepuka migogoro ya kupelekana kwenye mabaraza la ardhi na kwenye mahakama za ardhi, ni vizuri kwamba kila mhusika au kila upande wa mkataba wa upangishaji akatimiza wajibu wake. Kwa mfano, mpangaji akalipa kodi yake kwa wakati, mwenye nyumba akalipa kodi za manispaa, au mwenye nyumba akafanya ukarabati unaotakiwa kufanyika na yeye kwa wakati, ili kuepusha migogoro ambayo inaweza ikajitokeza. Lakini pia niwashauri watazamaji kutumia huduma za kisheria. Tuna wanasheria wengi. Usikae tu kaandikiana mkataba kienyeji afu ukakuta kwamba hauzungumzii vitu vingine, ambapo kitokea mgogoro mnashindwa pa kwenda au mnashindwa pa kuanzia. Umuhimu wa kushauri kwamba utumie huduma za kisheria au kutumia wanasheria inakusaidia sababu mwanasheria anaangalia mbali zaidi, anaangalia kule mbele kitatokea nini, kama ikiwa nini kitakuwepo. Kwa hiyo itakusaidia kuweka mkataba wako vizuri na mkataba wako uzungumzie vitu vingi ambavyo vitakulinda wewe, aidha uwe ni mpangaji au uwe ni mwenye nyumba.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.